Siku nyingine tena nzuri kabisa ya tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 tunapokutana katika TheBlackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tuwe pamoja kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, benki imara. Nyota 150 nyota 85 alama ya reli ndio gateway ya kufahamu mambo mengi zaidi na huduma mbalimbali. Moja kwa moja katika stori za leo, kubwa zaidi ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zile video ambazo zimesambaa mtandaoni zikimuonesha TID akigombana na akiwa amejeruhiwa vibaya sana. By the way, issue yenyewe ilianza asubuhi ya jana ambapo TID alianza kwa kuweka picha katika akaunti yake ya Instagram, na picha yenyewe inamuonesha akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Unaweza ukaona jinsi ambavyo uso wake umevia damu, jicho juu hapa limepasuka, lakini pia t-shirt yake nyeupe ikiwa imejaa damu vile vile. Na katika hiyo picha akaandika, washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It's so sad, jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi na yuko na backup za kijambazi. Hashtag revenge of the ninja. Unaona eh? Kwa hiyo wengi wakawa na wasiwasi, wakapaniki, wakawa wanasema vipi bwana TID mnyama, nini kimetokea, umevamiwa, umeibiwa na vitu kama hivyo. Lakini baadaye sasa zikaja kusambaa video ambazo zinaonesha sasa kwa nini TID alikuwa amejeruhiwa hivyo, alikuwa amepigwa hivyo. Hizi video zinamuonyesha TID akiwa na rushiana maneno na mtu mmoja ambaye yeye ndiye ambaye anaaminika kwamba alimpiga. Akamfuata huko katika geti analoishi bila shaka maeneo ya Kinondoni, na akamwambia vipi bwana, mbona umenipiga na mambo kama hayo. Lakini huyo jamaa akasikika anasema kwamba wewe mbona umenimwagia pombe, vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo ugomvi ukaanza pale, jamaa akataka kurusha ngumi, lakini jamaa akamind, basi watu wakawa wanataka kuingilia pale kuamua ugomvi ule, lakini TID anaonekana alikuwa na hasira zake, akachukua jiwe akataka kuwapiga na mambo kama hayo. Kwa hiyo huu ugomvi ulianzia hapo, na inaonekana kabisa kwa jinsi alivyokuwa alikuwa amekunywa kidogo, unaona eh? Kwa hiyo ni ugomvi huo. Sasa hizo ni video ambazo kiukweli zikawa zimeleta jibu la uhakika sasa nini ambacho kimeendelea, na wengi wakasema kumbe sio, kwa sababu mwanzoni watu wakawa wanasema labda kiki au nini, unajua zile au wengine waliamini hiki ambacho TID alikiandika, na video zile zikaja zikaleta picha tofauti kabisa. So watu wamechukuliaje issue hii nzima? Naona asilimia takriban 80 za mashabiki ni kama wanamdhihaki sana TID, umepigwa na mambo kama hayo, wanamdharau sana kiukweli, wanammock wanasema. Ukipita katika peji mbalimbali utakutana na utani mwingi sana ambao unapelekwa kwa TID mnyama. Unaona eh? Wengi sana wanamtania, lakini miongoni mwa watu ambao wamemtania ni rafiki yake huyu. Sasa sielewi kama sasa hivi naweza kumuita ni rafiki yake ama wameshazinguana tena. Namzungumzia Qchief. Sijui nini ambacho kimeendelea, lakini kile kilichoandikwa katika page ya Qchief inaonekana kabisa kwamba amefurahia rafiki yake huyu kudundwa hivi. Ameandika kwa kuweka kwanza picha hii ambayo TID aliiweka mwanzoni na kusema, nilikuambia blaza, wahuni sio watu wazuri, hukusikia? Unaona blaza, ha ha ha. Kama mtu anaweza kulamba asali na haina haja ya kumpa sumu msanii wenu huyu hapa, kamasi zinamtoka, kazi nzuri wahuni. Kwa hiyo unaona kama vile amewapongeza wale ambao wamempiga TID, lakini pia akaja akaweka video ile miongoni mwa video zilizosambaa zikimuonesha TID akirushiana maneno na hatimaye kugombana, kupigana na huyo jamaa. Qchief akaandika mnyama akichezea kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wengi vile vile katika hizi page za udaku wanasema kwamba TID amechezea kipigo cha mbwa koko. Unaona eh? Sasa kuna video moja ambayo ameposti, huyu anaitwa Nia Boke, yeye ni producer wa kipindi cha Friday Night Live cha East Africa TV. Ameonesha vijana wake wakimhoji TID, na TID hapa anasema kwamba wanahitaji ulinzi, anahitaji msaada kutoka kwa vyombo vya usalama kutokana na hali hii ya kuwa hatarini. Unaona eh? Hebu msikie TID hapa akizungumza.
Zaidi ya hiyo, naomba kabisa sheria itumike kutulinda sisi kweli, sababu sisi tunaonekana kama watu labda wa kujibeza, lakini ukimwambia tu mtu bwana, mind your own business, Inakuwa ni tatizo. Anataka akupige, akuharibu, afanye kwa sababu yeye yuko on top. Si ukaiba hela wapi, si ukafanya nini, au kwa sababu yeye ana bastola au ana nini. Yaani tatizo hapo limekuja tu kwa sababu yeye ana kitu chochote.
Wengi wanasema kwamba ni muda sasa wa wasanii kuelewa umuhimu wa kuwa na bodyguard, kwa sababu wanasema kama angekuwa na desturi ya kutembea na bodyguard basi hili lisingemtokea. Lakini sasa mazingira ambayo TID alikuwepo na bodyguard, naona alikuwa ni mazingira fulani vya Kiswahili kwa kweli. Kwa hiyo pengine cha muhimu tu zaidi ambacho mimi nakiona hapa, sio lazima uwe na bodyguard, lakini ni muhimu tu kuwa na ile self security kwamba maeneo unayoenda, namna unavyo behave, kwa sababu wakati mwingine bwana, mtu ukilewa unajikuta unaanza kutukana watu ovyo, unamwagia watu pombe, na ndio maana unajikuta mtu mwingine kama hivyo amemind na kumpiga. Kwa hiyo hatujui nini kilichotokea, hatujui chanzo, lakini inaonekana ni kwamba hajachukulia kwa urahisi na ameumizwa kwa kweli, ameumizwa sana. Sijui kama amekwisha, sijui atachukua hatua kubwa kiasi gani katika kumaliza hili, lakini yeye mwenyewe ameandika katika ile picha ya kwanza kwamba Revenge of the Ninja. Unaona eh? Lakini kuna hiki ambacho ni kuache nacho, tuachane na hiyo story sasa. Cha mwisho kabisa kuhusiana na TID, alifanya interview na Esco miezi kadhaa iliyopita na akawa anasema kwamba hebu msikilize mbwembwe ambazo aliziweka katika interview hiyo, na hii ni sehemu ambayo ilikuwa kivutio zaidi.
Mitama ya shingo tu mwanzo mwisho. You know what I'm saying, man? I'm not an amateur. I'm a professional. Kama mbwa choka. We don't do that. You don't hear me breathing. That's why I practice for that. Ndio maana nakimbia kilomita 3 kwa siku. Inauma sana. It's so pain in ass, man.
Sasa sijui hiyo mitama ya shingo imefikia wapi, lakini kwa kweli pole sana kwa TID kwa sababu ameumizwa na tunamwombea aweze kupona haraka, quick recovery. Hii ni TheBlackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Hivi karibuni kumekuwepo na tetesi zilizosambaa mtandaoni kwamba Harmonize amepata mtoto wenyewe wa kike. Sasa kuna page ambayo imefunguliwa Instagram ambayo ndio ya huyu mtoto. Sasa sijui kafungua mama yake ama ni vipi, lakini hiyo page imeandikwa pale juu kwa maana ya bio kwamba Heaven, I'm Princess Heaven Abdul Kahali, Tanzania Little Princess, Mom Ashanti, Dad Harmonize. Kwamba mama yake ndio Ashanti afu baba yake ni Harmonize. Unaona? Kwa hiyo ameweka posti ya kwanza, hii ni picha inamuonesha mtoto akiwa amewekewa vile vidude vya kuwabembeleza watoto, na akaandika tu hapa katika hiyo, bila shaka ni mama yake sasa, akaandika Daddy's girl. Alafu katika video hii hapo naona ameandika people say I look like my dad. Baba yake ndio huyo kwa mujibu wa peji hii, ama huyu dada baba yake ni Harmonize. Lakini pia katika picha hii hapa mtoto anaonekana hapa, ikasema call me Princess Heaven Abdul Kahali, caption hiyo. Unaonaje huyu mtoto? Unamuona Harmonize kwa mbali ama ni vipi? Sasa hii issue kiukweli Harmonize bado hajasema chochote, lakini kuonesha kwamba sio issue ndogo, mpenzi wake wa sasa yani Sarah, mzungu wa Italia, amepost hiyo page katika akaunti yake ya Instagram na kuandika my love, you need to tell me something about, unaona, about it. Unaona, na akawa amewatag Harmonize pamoja na wale ambao wako karibu na timu ya Harmonize. Unaona? Kwa hiyo alichomwambia hapa Sarah ni kwamba mpenzi wangu, inabidi uniambie kuhusu hili. Lakini sasa ameweka emoji za kucheka katika caption hii. Sasa swali kwa wengi ni je, yuko serious ama anatania? Na huyu mtoto kweli ni wa Harmonize ama vipi? Tutaujua ukweli pindi ambapo Harmonize ataamua kufunguka. Hii imekuwa ni wiki ngumu sana kwa mashabiki wa Wema Sepetu. Hii ni kwa sababu mrembo huyu na Miss Tanzania mwaka 2006 ametupwa mahabusu katika gereza la Segerea, na hii ni kutokana na kukiuka masharti ya dhamana, ambapo alishindwa kutokea katika session mojawapo za kesi yake ya kuvujisha ama kusambaza video za ngono au picha katika mitandao ya kijamii, kesi ambayo huwa inasomwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na kukiuka masharti hayo ya dhamana, Basi hakimu akaagiza kwamba akamatwe, na ndo hivyo atakuwepo katika gereza hilo la Segerea mahabusu hadi siku ya tarehe 24, itakuwa Jumatatu hii bila shaka. Unaona? Kwa hiyo imekuwa ni wiki ngumu sana kwa mashabiki wa Wema Sepetu, lakini pia watu wake wa karibu wamekuwa wakishare jinsi ambavyo wanaumizwa, jinsi ambavyo wanamhurumia. Kwa mfano mtu kama Aunty Ezekiel hajaposti kitu kingine chochote katika akaunti yake ya Instagram zaidi tu ya kuweka picha zake akiwa pamoja na Wema Sepetu kipindi ambacho alikuwa close zaidi. Kwa hiyo anaumia, anateseka sana kuona hivi. Lakini sio yeye peke yake, yule ambaye alimsababishia sasa msala huu. Msala ni kwamba zilisambaa hizo videos kumuonesha akinyonyana ndimi na aliyekuwa boyfriend wake wa muda mfupi sana, Patrick. Hasa Patrick huyu naye vile vile amempa pole Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweka picha ya Wema na kuandika pole sana, but ni mapito tu na hili litapita, be strong. Nimeumia sana na kilichotokea, but naamini jela sio mwisho wa life, yatapita na utakuwa too strong. Kwa hiyo amempa pole Wema Sepetu. Hii post by the way alimute comments kwa sababu naamini kwamba timu Wema, mashabiki wengi wa Wema wangemtukana kuliko maelezo, lakini naamini kwamba wanaweza kufanya pia katika picha zingine, lakini katika hii post ali mute comment. Kwa hiyo ndio hivyo, tunampa pole Wema huko aliko, japo hawezi kujua tunachokisema, lakini kiukweli Wema anapitia wakati mgumu sana, na kama ambavyo kila mmoja anasema be strong, be strong, basi nasi tunasema pia awe strong. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na stori zote hizi ambazo umezisikia leo katika TheBlackchair? Tupia comment yako niambie mtazamo wako ni upi, kuanzia story ya TID aka Mzee Kigogo, story ya Harmonize na mtoto huyu na Sarah amefunguka, lakini vile vile kuhusiana na ujumbe wa Patrick, yule jamaa ambaye ndiye aliyemsababishia Wema Sepetu kupata kesi hii. Na washukuru sana DCB kwa kuwa nami katika TheBlackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala, hadi siku nyingine tena, kwa heri.